Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante. Yamesemwa mengi na kusikika mengi katika mchezo ambao Simba ameaga michuano ya klabu bingwa barani Afrika licha ya kupambana vilivyo dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini kibabe katika mzunguko wa pili. Katika hatua ya robo fainali mzunguko wa pili, Simba Sports Club anakubali kuondolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini kwa magoli 4-3. Kufuatia mchezo wa kwanza uliochezwa nchini Afrika Kusini, Simba akakubali kichapo cha magoli 4-0. Licha ya Simba kuonyesha uwezo mkubwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam na kuichapa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini magoli 3-0, imetolewa kwa goli moja tu ambalo limewagharimu kushindwa kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali. Wachambuzi wa soka na mashabiki wa Simba wamemtupia lawama kocha wa kikosi cha Simba Didier Gomes kwa kushindwa kumtoa mapema Mugalu ambaye alionekana kuwa dhaifu katika mchezo huo ambao Simba amelazimika kushinda magoli 3-0 yakiwekwa kambani au nyavuni na John Bocco Rafael na Cletus. Kuondoka kwa Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali na wapa nafasi nyingine kujipanga katika msimu ujao, huku wakijipanga pia kukamilisha viporo vyao katika ligi kuu ya Tanzania bara Vodacom Premier League. Endelea kutufuatilia na upate mengi zaidi kutoka katika chaneli pendwa hii, na asante.
Wachezaji wa Simba wanainuka wanakaa. Wakati tunazidi kutaradadi. Simba wanaume wamepiga goli tatu hao, lakini wameshindwa kuwatoa, lakini bado dakika hizi zinamruhusu hata ng'ombe kula nyasi za mwisho mwisho kabla hajarudi zizini.
Lakini eneo hilo kuna nyasi za kutosha zenye rutuba. Vinginevyo sasa hivi wanaishia kula maganda ya miwa tu.
Nayo inaruhusiwa pia.
Swadakta.
Gonga moja ndefu huko. Narudishwa kwa kichwa mpira kwa Kennedy Juma huko, mpira ule. Moto anapiga kichwa mpira pale ule sasa. Haya, anakwenda kule Chama, anakwenda Chama, anakwenda Chama, anakwenda last chance Chama, anakwenda Chama, anakwenda Chama, anakwenda Chama, anakwenda Chama, anakwenda kule. Mbadiza mtu bado bado. Tumesha katika hatari mpira pale ule sasa Simba wanapotea pale. Wamecontrol katika imaya yao. Haya. Piga huko vijana wa timu ya Kaizer Chiefs huko Kasande anakwenda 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 anapiga kule 1 2 0 anapiga kule kwenda kule Kasande bado toka mpira nje, anatoa mpira yeye mwenyewe kwenda kurusha. Wawa haraka haraka kwa Shomari Kapombe. Jigutulia moja jojo mpira kule. Simba na control huko. John Bocco. Bocco anakwenda anamwachia mpira kule katikati ya dimba, anakwenda Miquissone. Miquissone anakwenda. Kocha wa Simba anafunga viatu kule. Pengine uande goli hili. Mohamed Hussein anakwenda. Mohamed Hussein mpira bado. Mwacha kule Chama anakwenda Chama anakwenda Chama anakwenda Chama anaingiza through pass moja kule kwa John Bocco anakwenda offside. Nawekwa chini John Bocco lakini anasema nini? Offside ile. Israeli na roho ya mtu.
Bocco leo yuko mobile mno. Unaweza kuona amepiga pasi nyuma ya mstari wa katikati option line, lakini baada akaa ameconcentrate na anaisoma ile move, ameenda kumalizia move yake kule. Well done.
Gongo moja ndefu mpira pale ule. Kuna mtu anapiga filimbi ya kumaliza mpira huko, si nani huyo? Narusha kuelekea katika lango la timu ya Simba mpira ule. Sasa dakika mbili zitapotea pale. Hatari kweli kweli. Narusha mpira ule pale taratibu kama wataki. 3-0 washakula Kaizer Chiefs. Refa anaangalia muda wake. Kumaliza mpira sasa hivi itakuwa roho inauma sana eh. Naam, refa anataka kupiga kipenga. Anasema nini? Haya, upigwe ile kule lango la timu ya Kaizer Chiefs, ushapigwa haraka haraka huko sasa. Nyenua Majalo moja ndefu juu juu mpira huko anacheza kichwa kule Motoho. Nakwenda kule sasa huko nani? Chama. Fika pale Chama. Chama anakwenda kwa control Chama anakwenda Chama anakwenda Chama anakwenda. Chama anakwenda Chama anakwenda Chama anakwenda Chama anaingiza kule Shomari Kapombe, Kapombe anaingiza kule. Hakuna mtu kule. Mwisho katika hatari bado. Simba anakwenda kule Chama. Chama anakwenda kule. Mwisho katika hatari mpira pa Simba anapoteza nafasi pale ile. Wachezaji wataka na mpira umekwisha. Pale Mkashasha.
Asante sana Jesse John. Siku ya kufanyani mitote inateleza. Simba kwa bahati mbaya, baada ya kufanya kazi nzuri mno kutoka hatua ya awali, mechi ya kwanza kabisa akiwa anacheza na Plateau United ya Nigeria, wametiririka hivyo mpaka kwenye group stage, mechi 10, Lakini hatimaye leo wamekwenda kuanguka mbele ya Kaizer Chiefs. Kwa maana hiyo Kaizer Chiefs anasonga mbele kwenye semifinali akiwa anaendelea kujikusanyia kitita cha fedha, maana kwenye robo fainali ni sawa na US dola 650 laki.